Hii leo ni Septemba 16. Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Korneli Papa pamoja na Mtakatifu Sipiriano, askofu na wafiadini. Mwaka mmoja mara baada ya Papa Fabiano kufa shahidi wakati wa madhulumu ya Kaisari Decius ambaye alikuwa wa Roma, maaskofu 16 walikusanyika na kumchagua Korneli kuwa papa. Huu ulikuwa mwaka 251. Alitawala kwa miaka miwili na alikumbana na changamoto nyingi katika maisha yake. Alimtenga na kanisa Novasiano aliyempinga Papa Korneli katika suala la msamaha wa dhambi. Mafundisho ya Novasiano ambayo yalisababisha mabishano kuhusiana na kuwapokea tena wale wa Kristo ambao wakati wa udhalimu wa Kaisari Desio walitishwa hata wakakana imani yao na kuasi dini. Papa Korneli alifundisha kuwa dhambi yoyote yaweza kusamehewa ikiwa mdhambi anatubu kweli, na hivyo mkosefu hata mara baada ya kuasi dini anaweza kurudi tena katika jumuiya ya kanisa. Lakini Novasiano alikataa na Wakristo wengi wa Afrika ya Kaskazini walimuunga mkono. Wakristo wao walijiunga na Novasiano na kumchagua kuwa askofu wao. Malumbano haya yaliendelea kwa muda mrefu kwa sababu Askofu Novasiano aliwasambaza maaskofu wake mahali pengi na hivyo alijifanya kuwa kama papa wa wafuasi wake. Papa Korneli alisaidiwa na Askofu Sipiriano wa Kartago aliyefaulu kuyaimarisha madaraka yake katika eneo hilo. Hata hivyo, muda si mrefu, mwaka 253, Papa Korneli alifukuzwa mjini Roma na Kaisari Galio na kwenda uhamishoni mahali alipokaa hadi kifo chake kilipofika. Baada ya kifo chake, mwili wake uliletwa Roma na kuzikwa katika kaburi la Papa Kalisto. Sipiriano alizaliwa Kartago, Tunisia, katika Afrika ya Kaskazini mwaka 190. Alikuwa tajiri na mwenye kipaji cha uongozi. Baba yake alikuwa mmojawapo wa wazee katika baraza la mji, mkufunzi wa usemaji, na aliheshimiwa sana na watu katika shughuli zake. Basi alimtaka mwanaye asomee maarifa yote yaliyofundishwa kwenye shule za wakati ule, lakini Sipiriano hakuwa na mawazo hayo, ingawa alikuwa bado mpagani. Pamoja na upagani wake, aliona kuwa makuu ya dunia ni kama upuuzi mtupu. Alipokuwa mtu wa makamo mwenye umri wa miaka 50, alikutana na Padre Kaisirian ambaye alimshauri awe Mkristo. Aliuza mali zake zote akawagawia maskini na akaanza kupata mafundisho ya dini kutoka kwa yule padre, akaomba kubatizwa. Mwaka 249, yani mwaka mmoja tu mara baada ya kubatizwa, alichaguliwa kuwa askofu wa Kartago, akapewa upadre na kisha uaskofu. Sifa yake ilienea kila mahali, lakini wafuasi wa Novasian walimchukia sana na walitishia kumkamata na kumtupa aliwe na simba. Sipiriano alijificha na alitumia wakati ule kuandika barua nyingi kuwashauri na kuwatia moyo wa Kristo wake. Madhulumu yalipopungua, alirudi tena Kartago. Aliwapokea tena wale wa Kristo waliokana imani yao wakati wa madhulumu ya Kaisari Decius baada ya kufanya toba ya kina.
Mwaka 252, wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa tauni, Askofu Sipiriano alijitoa katika kuwahudumia wagonjwa. Hata hivyo, pamoja na bidii zake, wapagani waliwasingizia Wakristo kuwa sababu ya ugonjwa huo mbaya mno ni kwa vile Wakristo walikosa heshima kwa Mwenyezi Mungu na hasa kwa kiongozi wao mkuu. Lakini Wakristo walimpenda sana Sipiriano kwa sababu ya wema wake na pia kwa utaratibu wake wa kutokuamua shauri lolote kabla ya kuwashirikisha mapadre wa jimbo lake na hata walei kukubali kwanza katika mashauri hayo. Mwaka 257 Wakristo walianza kudhulumiwa chini ya Kaisari Valeriani. Askofu Sipiriano alikamatwa akapelekwa mbele ya liwali, ambapo alipokataa kata kata kuitolea sadaka miungu ya sanamu, akahukumiwa kuuawa kwa kukatwa kichwa chake. Sipiriano aliuawa tarehe 14 mwezi wa Septemba mwaka 258. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 16, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Korneli Papa pamoja na Mtakatifu Sipiriano askofu wafiadini. Watakatifu Korneli Papa pamoja na Mtakatifu Sipiriano askofu wafiadini, mtuombee.